Kidogo. Mimi ni Kisa Daniel Gotelele, tuanze na habari za kitaifa. Abiria wanaosafiri kutoka Tunduma mkoani Songwe kuelekea Mbeya wamekwama kusafiri kwa muda wa takriban saa 6 baada ya madereva wa mabasi madogo aina ya Coaster na Hiace kugoma kusafirisha abiria, wakilalamikia utaratibu mbovu wa upatikanaji wa risiti za mashine, yani EFD, wanapopigwa faini na makosa mbalimbali. Hii ni ripoti ya Dickson Kapungu inasimulia zaidi.
Wakizungumza na EATV, abiria waliokwama katika stendi hii wameiomba serikali kufika na kuwasikiliza madereva na makondakta ili kutatua kero zilizopo ili wapate nafasi ya huduma za usafiri.
Hawa madereva wana kitu wanalalamika. Sasa wakiachiwa jeshi la polisi peke yao hawawezi wakafikia mwafaka. Kwa hiyo serikali nayo ije isikilize wananchi wake ili abiria tuweze kusafiri. Kwa nini tukae tunasumbuka hapa kwenye serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye inataka wananchi waishi kwa amani na utulivu?
Wakieleza sababu za kusitisha huduma ya usafiri, madereva hawa wanasema.
Unakuta umeandikiwa faini hapa, risiti ile haitoki. Kwa unakuta unaenda kituo kinachofuata unaandikiwa faini, wakati huo huku umeacha nani taarifa zako za leseni kwamba utaandikiwa faini. Kwa hiyo unajikuta baadaye jioni unafika unaandikiwa faini kama mbili. Kwa wakati mwingine tunakuta kama vile tunaonewa. Sasa kwa nini tunaandikiwa faini bila kupewa nani risiti?
Una hapo getini kwetu hapo kuna tabia za askari huwa wanafanya ukaguzi, lakini wanapokuwa wanafanya ukaguzi ukipatikana na kosa unaandikiwa fine. Sasa zile pending au zile karatasi ambazo zinakuwa zimetoka kwenye posi zinachelewa kutoka kwa sababu ya swala la kimtandao. Unakuta unatoka hapa mpaka unakwenda kufika Mbeya, hiyo posi hujapata. Sasa unakuja kukagua kesho kwenye gari yako unakuta kuna faini. Ni kitu kidogo ambacho kilikuwa kinatuletea wakati mgumu.
Baada ya kuzungumza na maafisa usafirishaji, kamishna msaidizi mkuu wa kitengo cha usalama barabarani Joseph Bukombe amethibitisha kuwepo kwa changamoto hiyo ambayo imetatuliwa kwa kuongeza vitendea kazi kwa askari wa kikosi cha usalama barabarani wanaofanya ukaguzi katika kituo hiki.
Abiria wamechelewa kuondoka kwa sababu ya changamoto za hapa na pale ambazo madereva walikuwa wanazidai. Changamoto ya kwanza waliokuwa wanadai kwamba wanapoandikiwa faini risiti wanachelewa kupewa, au wakati mwingine zinaandikwa namba za leseni pamoja na namba ya gari, halafu anaambiwa ondoka, risiti yako utapata baadaye kwa sababu ya changamoto ya mtandao. Hilo nalo nimelichukua. Kwa hiyo tutaongeza POS mashine kwa ajili ya kuwatolea leseni na wataandikiwa kwa muda, na kila mtu anapoandikiwa wakati huo huo ataondoka na risiti yake.
Nikiripoti kutoka hapa katika stendi ya Tunduma ambapo sasa magari haya ya kutoka Tunduma kwenda Mbeya yamekwishaanza kusafirisha abiria. Mimi ni Dickson Kapungu wa EATV Songwe.
Naam, asante sana Dickson kutoka Songwe kwa taarifa hiyo. Kutokana na changamoto ya wanafunzi kutembea umbali